Ya familia zao. Na kubwa zaidi kuliko yote, jana tulitembelea bandari. Mama Samia amewekeza fedha nyingi zaidi ya milioni 876 pale bandarini. Hali ya bandari yetu sasa imepanuka na tunategemea wakati wote kuanzia sasa, baada ya kama siku ya wiki 3, tunategemea bandari ile upande wa pili wa bagi lile tutakuwa tumekabidhiwa la bandari gati yetu. Tunaamini meli kubwa pale inaweza zikayafunga mbili kwenye bandari yetu. Ni mapinduzi makubwa ya uchumi wa mkoa wa Tanga, na zikifunga meli mbili pale faraja itakuwa kubwa, kwa sababu uchumi wa Tanga sasa utakuwa katika mabadiliko makubwa, na wananchi wanaweza kuona mzunguko wa fedha ambayo kwamba serikali yao ya Mama Samia imeweza kuweka miundombinu pale bandari. Na changamoto iliyokuwepo pale bandarini kubwa, kwa maana kwamba ile reli ni reli chakavu, na kwa sasa mizigo iliyoko bandarini ni mingi. Kwa hiyo lazima tupate usafiri kama wa reli. Tukipata usafiri wa reli bandarini, tunaamini kwamba mizigo itakaposhuka itaondoka pale kwenda kwenye bandari kavu, na mwenyewe atakwenda kuichukulia huko kwenye bandari kavu ili kuepusha nafasi pale iweze kupatikana vizuri. Lakini tumeona vifaa vya kisasa, tumeona makreni makubwa yenye uwezo wa kubeba mzigo mpaka tani 100 yapo pale bandarini. Lakini tumeona pale mashine kubwa ambayo kwamba hiyo itakuwa inapanga makontena, ambayo kwamba inaweza kupanga makontena kwenda juu mpaka makontena 6. Haya ni mapinduzi makubwa ambayo kwamba mashine kama hii iko hata Dar es Salaam ipo. Kwa hiyo sisi tunafanana sasa, bandari yetu ni nafuu ya bandari ya Dar es Salaam kuelemewa na mizigo. Kwa hiyo tunawaomba wafanyabiashara wote waje waitembelee bandari ya Tanga, tufanye nao kazi pamoja kwa maslahi mapana ya Tanga yetu na kwa maslahi mapana ya uchumi wa taifa letu. Lakini tumeenda katika eneo la kupimia cha mafuta. Mafuta yote ambayo kwamba yanaingia katika mkoa wetu na kutoka yanapimwa bila ya kuruka, kwa maana hata shilingi moja ya pato la taifa inapatikana. Vipimo viko vya kisasa kutoka kwenye meli kuja juu, mafuta yatakayotumika kwetu. Kwa hiyo ndugu zetu wa Kilimanjaro, ndugu zetu wa Arusha, ndugu zetu wa Babati na maeneo mengine ya ukanda huu, wote shughuli zao za mafuta sasa waje kuchukua Tanga, na shughuli zao za mizigo yao sasa waelekeze kushuka Tanga. Kwa hiyo wito wetu kama Chama cha Mapinduzi, tunawaomba wawekezaji sasa na wale watu wanaopenda kutumia shughuli zao kwa maana maajenti wa bandari waje watembelee bandari ya Tanga kwa maslahi mapana ya taifa letu na kurahisisha kutoka masafa marefu Dar es Salaam na maeneo mengine ya Mtwara. Sasa mizigo yote wachukulie Tanga waende katika shughuli hiyo. Na kutokana na swala hilo, nasi kama Chama cha Mapinduzi tumeona ni fursa kubwa ya kujikuza kiuchumi. Tunayo maeneo matano ambayo kwa tutayabadilisha matumizi yake. Tutapata kujenga maeneo ya makazi kwa sababu tunaamini ukifunguka bandari na ukija ukafunguka bomba la mafuta, tunaamini watu wengi watataka kuhamia Tanga kwa shughuli za kikazi mbalimbali. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kinaandaa miundombinu sasa ya kuwapokea wageni hao ili tupate na sisi kama chama maslahi ya kuongeza uchumi wetu wa chama wa mkoa. Hata jana tumezungumza kibandari, walikuwa na shida ya kupata bandari kavu, ya kuwekeza magari yatakayoshushwa bandarini yasikae pale, yaitwe pahala. Tumekubaliana jana kwa mazungumzo ya awali waje tuwaoneshe maeneo ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kuyatumia kwa sababu ya shughuli hiyo, tufanye ubia na shirika la bandari na ili tufaike pahala nasi tuweze kunufaika, lakini wananchi wa Tanga waweze kunufaika na majukumu hayo, sababu yataongeza ajira, yataongeza uchumi wa Tanga na mizunguko, hata lile eneo letu la Sahare pale. Nataka kuwaonyesha bandari leo, ikiwezekana kama watakuja, nataka kwenda kuwaonyesha lile eneo ni kubwa sana, tuna zaidi ya eka 10 pale na tuna eneo la Sabasaba la zaidi ya eka 10, tunaweza kubadilisha matumizi yake, tukaingia ubia na wenzetu wa bandari kwa maslahi mapana ya Tanga zetu, lakini kwa maslahi mapana ya Watanzania wote katika kukuza uchumi wa taifa, lakini kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ukweli amefanya kazi kubwa katika kipindi kifupi cha mwaka mmoja na miezi kama 4 au 5. Amefanya kazi kubwa, hakuna eneo hata moja kuanzia ngazi ya kata, kijiji, wilaya, mkoa uliokuwa hujafaidika na uchumi, umefaidika na mfuko ya Mama Samia katika maendeleo ya kijamii. Tunashukuru sana, tunampongeza na tunamwahidi kumuunga mkono leo na kesho katika kufikia maendeleo makubwa ya taifa letu. Ndugu mwandishi.